Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye dada yetu kipenzi chetu ambaye si mwingine ni Sukaina, ambaye siku ya leo anatuelezea zaidi mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala zima la wanawake. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, tunataka kuangalia wanawake watukufu, kunradhi, wanawake ambao cheo chao kimepandishwa ama tuseme wanawake wa peponi pia. Na siku ya leo tutaenda kumwangazia Bibi Khadijah. Tunataka kumfahamu nani Bibi Khadijah, mchango wake katika biashara ilikuwa ni upi, na pia tutaweza kufananisha Bibi Khadijah na maisha ya wewe mwanamke wa sasa, unafaa kuishi vipi ili umuige na uweze kufahamu alikuwa mtu au mwanamke wa aina gani. Na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sukaina.
Asante sana.
Alhamdulillah, ni furaha tena kuwa na wewe, kukupata tena.
Asante.
Shukran sana. Inshallah tunataka kuangazia kuhusiana na swala zima la Bibi Khadijah. Tunataka kuwafahamu hawa wanawake walikuwa kina nani na ni vipi wanawake wa sasa, haswa sisi wanawake, tunaweza kuwaiga kivipi? Naam, bismillah.
Leo tumwangazia Bibi Khadijah, tuangalie mchango wake katika dini. Yeye pia kama mfanya biashara alikuwaje, alipata vipi hizo mali zake na alimsaidia vipi Mtume katika dini na pia katika maisha ya kawaida. Sababu pia mke ana majukumu mengine, si kuwa mke tu, lakini anaweza saidia mama yake vyovyote vile, yani katika maisha kabisa.
Ndiyo. Naam. Naam.
Na pia tunafaa kujua kwamba sisi wanawake tuna majukumu mengi na tunafaa kujua nafasi zetu katika maisha kama vile Bibi Khadijah ametuonyesha katika maisha yake.
Naam.
Na Bibi Khadijah alikuwa mwanamke ambaye ni mke wa kwanza wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wengi wanasema kwamba kuna changamoto, si changamoto tutahitaji kuhusu miaka ya Bibi Khadijah wakati alikuwa anaolewa, lakini kabla ya kufikia hapo, acha tuanzie na alizaliwa wapi, wazazi wake ni kina nani.
Naam. Naam. Naam.
Bibi Khadijah anaitwa Khadija bint Khuwailid. Ya babake alikuwa anaitwa Khuwailid na mamake alikuwa anaitwa Fatima. I think hiyo ni part yenye watu wengi hawajui mama ya Bibi Khadijah alikuwa anaitwa nani.
Naam, kweli.
Ya, alikuwa anaitwa Khuwailid, I mean Fatima. Na pia wao, yeye na Mtume wana undugu, wametoka great grandfather wao ni mmoja, Kosei, ambaye yeye ndo baada yake wakapatania hapo. So wao ni cousins, distant cousins. Ya, lakini walikuwa sehemu moja na ni Quraysh, Banu Hashim, wote wawili.
Naam. Naam.
Naam. Pia Bibi Khadijah kupata hiyo mali yake, alikuwa babake since alikuwa a very noble person, alikuwa mtu anaheshimika, alikuwa na mali na alikuwa na mtoto mmoja. So alivyofariki yeye, Bibi Khadijah ndo akawa mtu mwenye alinherit hiyo pesa, na alikuwa mdogo sana akifariki.
Naam.
Sa hakuna mali isingeenda kwa mtu mwingine isipokuwa yeye. So hivyo ndo alipata mali na akawa ye mwenyewe pia alikuwa ya mwanabiashara.
Mwanabiashara.
Yeye mwenyewe pia alikuwa anajielewa, kwa sababu si kila mtu utamwachia mali aendeleze vizuri.
Kweli.
Unaweza achia mtu mali iende ikiisha.
Na iharibu. Maana wanakuambia si wote ambao unawaachia mali, haswa ukimwachia mali mtoto ambaye pia hawezi fikiria kesho kama kuna siku ambayo itanisaidia mahali fulani. Kuna mtu akipewa mali hapa na hapa ashafuja ashamaliza. Lakini tukiangalia Bibi Khadijah ni mtu mwenye alikuwa na akili mpaka kufikia alikuwa mwanabiashara mkubwa mwenye kujulikana.
Kabisa.
Naam.
Sasa ni hizo akili zake zilimsaidia, na pia yeye alikuwa ni mtu ambaye ana dini. Wengi wanasema kwamba no, kuna maulama wengine ama historians wengine wanasema kwamba Bibi Khadijah alikuwa idol worshipper. Kwanza kuna mwingine anasema kwamba kuna wakati ambapo one of her sons alifariki, Bibi Khadijah akaenda kwa au idols kuwaomba, kuambia, yani kwenda kuhuzunikia huko. Lakini hiyo sisi hatukubaliani nayo kwa sababu kama Bibi Khadijah angekuwa idol worshipper hakuna vile Mtume angemuoa, kwa sababu hata wakati walikuwa wanafanya biashara, wanabiashara wengine walikuwa wakija kwa Mtume kufanya biashara na yeye, walikuwa wanaita hiyo miungu yao Kusema oh, kwa jina la huyu tunafanya biashara na Mtume alikuwa anawaambia, mimi kama mnataka kufanya biashara na mimi hakuna kutaja watu.
Ndio. Mm.
Fanya biashara yako uende zako, lakini mambo ya kutaja miungu mingine hapana.
Mm. Naam. Naam.
Sasa kama kwa biashara tu alikuwa anakataa, angekubali kweli mtu ambaye alikuwa anaenda kushare maisha yake na yeye awe hivyo, awe mtu idol worshipper?
Mm. Mm.
Isingewezekana. Kwa sababu pia Bibi Fatima mwenyewe ambaye ni mtoto wao, unaona ule naitwaje, alikuwa tuseme a holy person. Hakuna venye wangezaa mtoto kama huyo kama side moja imeharibika kiasi, kuna nuksi fulani.
Mm. Kweli, kweli. Na ndio maana wanakwambia pia unapotaka kuolewa kama mwanamke unaangalia nasaba pahali mtu anatoka. Naam.
Yeah. Majina mengine ya Bibi Khadijah kuna moja ambayo ni Tahira, ambayo ni the pure one. So hakuna venye pia angepata the pure one, wangemuita hivyo kama alikuwa hivyo.
Mm. Naam.
Plus yeye pia alikuwa na cousin mwenye anaitwa Waraka. Huyo Waraka alikuwa ni Christian, lakini yeye ni monotheist, si mtu wa hizi Trinity.
Mm. Naam.
Yeah. So yeye alikuwa Khadija since alikuwa anapenda masomo, anapenda kuresearch, alikuwa ni mtu wa elimu.
Ndiyo. Mm.
Na yeye alikuwa anajihusisha sana na scholars.
Naam.
Wakati mwingine alikuwa anaita scholars kwa nyumba yake wanakusanyika. Hivyo ndo alikuwa na gain elimu yake yenye alikuwa nayo.
Mm.
So huyo Waraka ambaye alikuwa ni cousin yake na alikuwa ni mtu mwenye anamuendea wakati mwingi, yeye alikuwa monotheist.
Mm. Mm.
So hakuna venye Khadija tunaweza sema alikuwa the idol worshipper.
Kweli, kweli.
Yeah.
Mm. Naam.
So kwa dini sisi tunaamini kwamba hakuwa idol worshipper.
Mm.
Alikuwa ni mtu ambaye anaamini kwa Mungu mmoja.
Mm. Naam.
Naam.
Mbona wakasema mwanamke ambaye alikuwa wa kwanza ambaye ni Muislamu alikuwa ni Bibi Khadijah. Naam.
Yes, yeye ndo alikuwa wa kwanza.
Mm. Naam.
Yeah, kwa huko kuwa mwanamke wa kwanza kuamini, unaona Mtume alivyokuwa before wapatane sasa. Walipatanaje yeye na Bibi Khadijah? Bibi Khadijah since yeye alikuwa already ana mali yake, ni mfanyabiashara mkubwa.
Mm. Mm.
Abu Talib walikuwa wana face challenges ya kimaisha. So akaambia Mtume, since maisha ndo haya, kuna Bibi Khadijah ambaye anatafuta mtu wa kulead caravan yake.
Mm. Mm.
So hiyo caravan inahitaji mtu wa kulead, na wewe unaonaje ukienda huko kwa join ili tusaidiane.
Mm. Ndiyo.
Yeah. So Mtume yeye akakubali akasema ni sawa, lakini saa Mtume hakuenda.
Mm.
Mara ya kwanza akajaribu lakini bado hakuenda.
Mm.
Mara tatu hivi saa, lakini huku Bibi Khadijah alikuwa ashasikia ama watu washamfikishia kwamba Abu Talib ameambia Mtume kwamba kuna nafasi huku kwake.
Mm. Mm.
So yeye alivyoona Mtume hajafika, akaamua kutuma mtu kumuita Mtume ili aje ajoin caravan yao.
Mm. Naam.
Saa alivyomuita Mtume akamwambia, mimi nina caravan na ningependa wewe ulead hii caravan yangu kwa sababu nimesikia wewe ni mtu, yani nimesikia sifa zako.
Ndiyo.
Alikuwa anaitwa Al-Amin, mtu wa kuaminika, sababu hata saa hizi kuna mtu kweli ana sifa kama hiyo yenye unaweza sema yeah, ni wachache.
Mm. Ndiyo. Ni wachache sana. Percentage ndogo sana. Naam.
Naam, so yeye akamuita na Mtume alhamdulillah akakubali, akalead hiyo caravan yake. So kwa caravan, Bibi Khadijah sana sana alikuwa caravan yake ikitoka kwenda biashara, yeye anaenda kwa Kaaba, anafanya tawafu yake akiomba, akiwaombea wao, nikana waombea wao usalama.
Mm. Mm.
So yeye akafanya hivyo, akaendelea na wao pia wakaenda. Walivyoenda huko mambo mengi yalifanyika. So huko katikati, I mean kwa hiyo safari ya biashara yenye walikuwa wameenda, hao watu Mtume alipatana na I guess ni one of the big scholars ama sijui anamuita rabai, mtu ambaye ni mkubwa wa dini fulani, sijui alikuwa Myahudi ama Mkristo, sina uhakika.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mm.
So yeye akaambia Mtume kwamba wewe una sifa nyingi, una sifa ambazo sisi tumeambiwa katika kitabu chetu mtume wa mwisho atakuwa nayo.
Mm.
Kwa sababu anasema Mtume alikuwa na mark kwa shoulder, ni shoulder ama papa anaitwaje?
Mm.
Yeah, alikuwa nayo hapo, ambayo yeye ilikuwa ni mark yenye kila mtu Wayahudi walikuwa wanajua, Wakristo wanajua na Waislamu pia.
Mm.
Ndio hivyo. So walivyorudi, na ni mmoja anaitwaje, mfanyakazi mmoja, since Mtume ni a very honest person, alivyokuja akapeana information yote kuhusu caravan venye imekuwa, walifanya biashara gani, kama ni challenges ama any profits zenye walimake, akamfikishia Bibi Khadijah.
Vile ilienda. Mm. Naam. Mm. Mm.
Bibi Khadija pia alikuwa na mfanyakazi wake, I guess ni mtu mwenye anamwamini sana. Pia huyo naye akaja akamwelezea the same thing na akamwambia kuhusu huyo Rabai venye alimwambia kwamba Mtume ni mtu aina hii na wao wamepatana na mtu mzuri, so wakae naye hivyo.
Mm. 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 Mm.
Bibi Khadija pia baada ya kusikia hivyo akapata nani, akaota baada ya hiyo siku nadhani akaota kwamba jua limeshukia Maka na limeangukia katika nyumba yake.
Mm. Mm.
Akaenda kwa huyo kazini yake ambaye ni Waraka, akamuuliza, since wewe ni mtu mwenye unajua mambo mengi, unaweza nitafsiria hii ndoto?
Mm.
Mi kuna ndoto yenye nimeota imenichanganya, naomba unitafsirie nielewe.
Mm. Nataka kuielewa.
Aha, nielewe maana yake ni nini.
Mm.
Waraka akamwambia kwamba wewe utakuja kuolewa na mtu wa maana sana katika hii dunia, a very noble person, kind person, na yani hii ndo tafsiri ya hiyo ndoto yako.
Mm.
So hiyo siku ikaishia hivyo. Sisi saa hizi tukirudi katika haya maisha ya kawaida venye tuko, kama kwa mfano ingekuwa ni wewe Bibi Khadija umepewa hiyo tafsiri ya hiyo ndoto, ungefanya nini?
Ndiyo. Mm. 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 Kwa kifikra wengi katika nikisema nikifikiria vile wanawake wengi wanavyofikiria sasa hivi, ikiwa ni noble person, si wengi watafikiria kwa perspective ya dini. Wengi watafikiria ndio noble person, huyu mtu ana pesa, mwenye nitaolewa naye ana pesa, ana mali yake, ana kila kitu chake. That's what utakuta mtu anaona ni kwamba a noble person, kwa sababu anaona mtu mwenye anaheshimika katika jamii, mtu mwenye ana nguvu katika jamii. Mtu hatofikiria kama labda huyu mtu kiahlaki yuko vipi ama yuko vipi. Lakini ukiangalia katika enzi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia yeye na Bibi Khadija, Bibi Khadija lazima pia alikuwa na ile ni nani huyu mwenye atakuwa ni mwenye kunioa mimi.
Sawa. Yeah.
Naam.
Kabisa. Na pia yeah, hivyo tu venye umesema kwamba hakuna venye tungefikiria maybe upande wa akhlaq ama upande wa dini, lakini si tunaona kwamba Bibi Khadija mwenyewe hakuwa tu mtu hivi hivi, si eti alikuwa anafanya kazi hazieleweki au nini.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Kila mtu huko kwa Waarabu walikuwa wanamjua yeye ni nani, hadi walikuwa wanamuita Princess of Arabia.
Mm. Ndiyo. Mm.
So yeye alikuwa na cheo chake tayari. Unaona huyu ni mwanamke mwenye amejielewa, anajua yeye ni nani na hawezi settle for anything kabisa.
Mm. Mm. Kweli. Kweli.
Lakini sasa sisi saizi kwa mfano ukisema mimi siwezi settle for anything, tunaelekea upande mmoja. Nasema kwamba siwezi settle for anything, yani siwezi settle for anyone mwenye income yake ni less, ama mtu iko hivi hivi haeleweki, labda ana tabia nzuri, ana nini, ana sifa nzuri, mwenyewe anajielewa kidini, lakini ukisema mimi ndo Princess of Arabia alafu niende niolewe na mtu yoyote tu, naanza kufikiria huku familia, marafiki watakuonaje.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Kweli. Mm.
Kwanza since wewe ndo umeshikilia cheo uko huko juu, naanza kufikiria sasa hao wenye wananizunguka watasema nini, si wataniacha nani, iende vibaya, biashara iharibike.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Yeah. Sasa kwa hizo sifa ambazo zenye yeye Bibi Khadija alipata kutoka kwa Mtume na alizisikia, kila mtu alikuwa anathibitisha hizo, anakubaliana na hiyo.
Mm.
Yeye akatuma rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Nafisa, akamwambia, mimi ningependa kuolewa na Mtume since nimesikia sifa zake, namjua ni mtu mzuri, nimevutiwa na yeye na ningependa kuolewa na yeye.
Mm. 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 Mm.
So Nafisa yeye akaenda kwa Mtume akamfikishia hiyo habari.
Ndiyo.
Mtume akasema kwamba ni sawa, lakini nahitaji kuconsult my uncle.
Mm. Mm.
Sasa yeye akaenda akaongea na Abu Talib, akamwelezea kwamba Nafisa amenijia akaniambia kwamba Khadija amevutiwa na mimi, labda anataka kuolewa na mimi, so wewe unaonaje, unanipatia advice gani?
Mm. Mm. Mm.
Abu Talib akasema si tunavyomjua Khadija si mtu mbaya, ni mtu mzuri, sifa zake zimeelea kila mahali, anaeleweka yeye ni nani.
Mm. Ndiyo.
Sa bado tukirudi hapa kabisa.
Naam, insha Allah. Acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi dada Sukaina tutaweza kuendelea zaidi na hiyo mada, maana naamini ni mada nzuri ambayo ukiangalia haswa wanawake wanapaswa kumfahamu Bibi Khadija ni nani.
Sawa sawa, yeah, inshallah.
Tunajua hapa tutakuwa tujaelezea mambo yote, lakini naamini ya kwamba yule mwanamke nyumbani ama mama nyumbani Akiamua kutaka kuwa mwanamke bora, basi ataangalia hawa viumbe vya Allah ambao Mwenyezi Mungu amewatukuza zaidi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na dada yetu Sukaina umeweza kufahamu mambo machache kuhusiana na Bibi Khadijah. Ameweza kutuelezea yeye kama mwanabiashara alikuwa nani, heshima ambayo aliweza kupewa sehemu yake ilikuwa nani, na pia ametueleza background yake ambayo najua watu wengi ambao hawafahamu. Mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho UpeowaAsubuhi ndani ya kitengo JukwaaLaWanawake. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuarifu katika awamu ya kwanza, tumeweza kuongelea swala zima la Bi Khadijah ambaye tunamfahamu zaidi alikuwa mke wa Mtume, mke wa kwanza wa Mtume. Tukisema hivyo ni kwamba alikuwa mwanamke anayefahamika katika jamii, mwanamke ambaye alikuwa ni mjasiriamali, mwanamke ambaye alikuwa ni mwanabiashara. Na katika awamu ya pili insha Allah tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusu yeye kupitia dada yetu ambaye tupo naye ndani ya studio zetu za Mahdi TV, si mwingine dada yetu Sukaina Farsi ambaye tupo naye insha Allah, zidi kuwa nasi. Naam, tukirudi kwako.
Asante.
Naam, karibu tena.
Asante sana.
Naam.
Kama nilivyokuwa nasema kabla tujaenda break, unaona hivyo venye Mtume alienda akaambia anko yake akamwambia kwamba anko yake Abu Talib akamwambia kwamba ni mtu mwenye anajulikana na hizi sifa zenye zinaeleweka tunazijua pia sisi.
Ndio.
Inaonyesha kwamba huo wakati wao walikuwa wanaishi katika jamii moja. Si tunaishi hivyo saizi, lakini huwezi enda sehemu, kwa mfano labda uambie uende uulizie kutoka kwenu, useme Sukaina ni nani, mnamjua sifa zake, labda hata hakuna mtu mwenye ananijua.
Ndio.
Ama uende useme kuna huyu mtu nataka kuolewa naye ama nini, mnamjua ni nani, lakini hakuna mtu mwenye anajua mwenzake. Yaani saizi tunaishi kila mtu maisha yake, hakuna huo umoja wenye tunahitajika kuwa nao.
Kweli.
Kwanza sisi kama Waislamu tunafaa tu kuwa tunaishi kwa umoja such that ukitaka kuulizia mtu, kwa mfano ukisikia tu kwamba ama uone kwamba kuna mtu anahitaji something, unajua huyo ni nani, familia yake, background yake unamjua. Lakini saizi ni nadra sana kupata kusikia sifa za mtu kutoka kwa mtu mwingine.
Kweli. Kweli.
Labda tu muwe mko karibu sana, ama unajua tu huyu ni ndugu yako, so lazima tu nitamjua kwa sababu tuna undugu na yeye.
Sana. Hasa ukiangalia katika jamii ya sasa hivi watu wako na mambo mengi. Kitambo mimi niende nijue sifa za Sukaina ni zipi, itakuwa vigumu sana. Utakuta mtu labda wewe unajua sifa za mtu fulani, mimi sizifahamu. Acha hata kwamba watu wa nje, hata pale ndani ya familia utakuta siku hizi kuna ule kwamba hakuna ule umoja ndani ya familia. Ukiangalia enzi za Mtume, mashallah, ni watu ambao walikuwa na ukaribu. Hapa na hapa utajua kama Imam Ali alikuwa hivi, utajua Mtume sifa zake zilikuwa hivi, babu yake alikuwa hivi. Sasa inakuwa kuna ule ukaribu wa kwamba walikuwa wanashirikiana kila jambo, walikuwa wakipata ushauri kama ulivyosema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda kutaka ushauri kutoka kwa babu yake, na ikabidi kwamba babu yake ili amuelezee pia naye mjomba wake, kunradhi, ikabidi amuelezee sifa zake zilikuwa zipi, labda akamuelezea Bibi Khadijah alikuwa hivi na hivi, hivi na hivi.
Anko yake.
Sasa inampa ule urahisi pia wewe kusema mimi nakubali mtu fulani naweza kuwa naye.
Alafu pia hivyo kwamba Bibi Khadijah alivyokuwa amevutiwa na Mtume, pia yeye alikuwa amesikia sifa za Mtume na pia akamuona since wamefanya kazi pamoja, akamuona akajua sifa zake.
Ndio. Naam.
Inaonyesha huo umoja yenye wao walikuwa nao.
Ndio.
Hiyo ni something yenye tunaweza iga from that.
Kweli.
Yeah.
Naam.
So Bibi Khadijah alivyo, I mean, tulikuwa kwa Abu Talib, akamwelezea Mtume, Mtume naye akaridhika na maelezo ya anko yake, wakaamua kwenda kupeleka posa. Kupeleka posa since Bibi Khadijah baba yake hakuwa, alikuwa ashafariki, inabidi wapeleke posa kwa anko yake.
Ndio.
Wakampelekea anko yake posa. So Abu Talib yeye alikuwa anajua sifa za Mtume na alikuwa anajua ukweli Mtume hajafika kiwango cha nani inaitwaje wealth ambayo Khadija amefikia, lakini mi najua huyo mpwa wangu ni nani, ana sifa gani.
Ndio. Ndio.
So alivyoenda hapo kupeleka posa, Akasema kwamba ndiyo, msimuone huyu Muhammad hivi, lakini yeye ni mtu wa maana sana katika hii jamii na katika hii dunia ya leo yenye tunaishi saa hizi.
Mm. Ndiyo. Mm.
Yeye ni mtu ambaye hata kama hana pesa, lakini akiwa na huyu msichana wenu nyi wenyewe tu mtajionea na pia mnamjua yeye ni nani.
Ndiyo.
So msimuone tu hivi mkamjaji hivyo alivyo.
Mm. Mm.
Hiyo pati ikapita, wakaenda mambo ya sema since kama mnataka kumuoa, haya itabidi mfanye nini? Tukubaliane mambo ya mahari.
Mm.
Mahari, Mtume akasema sawa, mimi nitatoa mahari, hakuna shida.
Mm.
Lakini Abu Talib alikuwa anajua hali ya Mtume, akamwambia hakuna shida, mimi nitasimamia mahari.
Mm. Mm.
Lakini Mtume akakataa hiyo. Bibi Khadija naye akasema it's okay, pia mimi nitasimamia mahari yangu, ningependa kusimamia mahari yangu.
Mm. Mm.
Lakini Mtume pia akakataa kusimamia Bibi Khadija asimamie mahari yake yeye mwenyewe.
Mm. Asimamie mahari yake. Naam.
Mahari yake wanasema sijui ilikuwa almost 20 camels hivi, lakini yeye mwenyewe alikuwa bado angeweza kumpa I think, lakini bado hakumpa. Baadaye ndo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, unafaa kumlipa Bibi Khadija, yani ile mahari yake umrudishie, wakati Mtume alikuwa anajiweza vizuri wakati, lakini alikuwa kwa bahati mbaya ashaaga.
Mm. Mm. Mm.
So akaambiwa umpatie Bibi Khadija, na since Bibi Khadija alikuwa no more, Bibi Fatima alikuwa hai, akamwambia sasa mpatie mwanao hiyo mahari ya Bibi Khadija.
Mwanao. Mm.
Ndo hapo akampatia Fadak Bibi Fatima.
Mashallah.
Hiyo ilikuwa ni mahari ya mama yake. So Fadak ilipeanwa kwa Bibi Fatima kama mahari ya mama yake ili asiende hivyo bila mahari.
Mm. Mm. Naam.
Haya. Huo wakati unajua Bibi Khadija ni mtu mwenye alipata posa za watu wengi, na hao watu wakubwa wakubwa tu wa Waarabu au Makureish, sijui Abu Sufyan alitoa.
Mm. Mm. Mm.
Wengine walikuwa wanasema kwamba kuna kwamba Bibi Khadija aliolewa na sijui mtu mmoja ambaye anaitwa, nimesahau jina lake, lakini huyo mtu ukimwangalia mwenyewe alikuwa tu ni mtu wa chini, yani si hivi, si kama hao kina Abu Sufyan.
Mm. Ndiyo.
Aliolewa na akaachika. Sasa ndo katika sisi Washia tunauliza kwamba je, ingekuwa ukweli kwamba huyu Bibi Khadija achane na hao Abu Sufyan aende mwanaume mwenye yuko huko chini eti aolewe na wao, na wakati hao wengine pia walikuwa yani haingii akilini ukifikiria hivyo.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini kumkubali Mtume hiyo ilikuwa ni another thing, kwa sababu yeye alikuwa anajua sifa zake.
Mm.
Achana na huyu mwenye wanasema kwamba alikuwa ni mume wake, kuhusu yeye kuwa divorced sijui mara ngapi.
Ndiyo. Mm. Kweli. Naam.
Sasa hiyo haina uzito vile, lakini pia Bibi Khadija wengi wanasema alikuwa 45, wengine wanasema 40, yani wanatolea tu hivyo.
40. Mm.
Na hawa maulama wanasema kwamba yeye huyu Bibi Khadija hatuwezi mpatia hiyo miaka yote kwa sababu anakaa tu, babake alifariki akiwa 10 years na yeye alizaliwa 19, sorry, 19
Mm. Naam.
565, yani kama wameachania na Mtume wameachania miaka 5 hivi, yani si miaka mingi sana.
Mm.
So alikuwa maybe in her late 20s akiolewa na Mtume.
Mm.
Yani story kutoka kwa our Shia side.
Mhm. Mm.
Sasa katika marriage wanasema wanawake wa Arabia wakati walishikwa na wivu kwamba Bibi Khadija anasema yeye anataka kujitolea mahari, yeye mwenyewe ndo aolewe tu na Mtume.
Mm.
So wakawa wanamkashifu, wanamfanyia sijui wanamwambia nini. Ndo hata unaona wakati wa kuzaa Bibi Fatima hakuna mwanamke mwenye alijitolelea kuja kumsaidia Bibi Khadija katika kuzaa.
Mm.
Ndo Mwenyezi Mungu akatuma Bibi inaitwaje Mariam, akatuma Kulthum ambaye alikuwa sister ya Musa, Nabii Musa, akatuma Asia, wote waje wamsaidie Bibi Khadija katika kuzaa.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Naam.
Unaona katika in that situation inaonyesha tu ukubwa wa anayezaliwa na ambaye anazaa, kuonyesha kwamba huyo Bibi Khadija hata yeye hakuwa mtu yoyote, kwa sababu hakuna venye Mungu anaweza letea watu ambao walifariki kitambo kuja kumsaidia mtu ambaye yuko hai saizi na mtu mwenyewe ni mtu hajielewi.
Ndiyo. Kweli. Mm. Kweli. Mm.
Kama Bibi Mariam mwenyewe alikuwa ni mtu Yani hakuwa tu wa hivi hivi, alikuwa ni mwanamke mwenye sifa zake pia yeye, mwanamke ambaye alikuwa anajiheshimu, hata kama watu walikuwa wanadhania wengine wakisema eti sijui ni ametoa mtoto wapi, lakini mtoto mwenyewe pia yeye akaja akaelezea.
Kweli. Mm. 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 Ndiyo.
Sasa unaona kwamba Bibi Khadijah ule ukubwa wake si sisi wanadamu peke yake tunaona, Mwenyezi Mungu pia alionyesha kwa kutuma hao watu kumsaidia kuzalisha, I mean.
Ndiyo. Mm. Naam.
So nilikuwa naenda kusema nini?
Naam.
Yeah, Bibi Khadijah ni a great woman na pia sisi tunaweza learn from her kuhusu kujitunza si wenyewe, sababu mwanamke katika hii jamii, mwanamke ni kama moyo.
Mm.
Unaona moyo unachukua damu na unasambaza katika other parts of the body.
Mm. Naam.
So mimi kama moyo wa jamii ama moyo wa familia yangu ama wherever place I am, naweza kuwa it's either mimi ndo nitawafisha au nitawasaidia kumove, kwa sababu moyo ukishadidimia uanze kuwa dhaifu, haufanyi chochote, mwili wote pia unaenda na nani.
Mm. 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 Mm.
So mwanadamu au mwanaume pia anahitaji huo moyo kufunction, na pia moyo unahitaji mwili kufunction.
Mm.
So si sote tunahitajiana, si eti mambo ya mwanamke ndo beta ama mwanaume ndo beta, hatuwezi fanya hivyo.
Mm. Kweli. Mm.
Sisi kama wanawake ndio hatuwezi fikia utume ama uimamu, lakini si unaona kuna wanawake wengine wenye nani ibada yao imewafikisha sehemu zingine za juu ambazo si wengine tukiangalia tunasema ah, haiwezekani, hatuwezi fika huko, ni ndoto ya Abunuwasi, hatuwezi kabisa.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Naam. Ukiangalia kama Bibi Zainab, mashallah, ibada yake na vile alivyokuwa ilimpa cheo pia siku ya nini, siku ya Karbala.
Mm.
Ukiangalia sermon aloitoa, ndio wanakuambia mwanamke hapaswi kupaza sauti, lakini sauti aliyoitoa yeye ilikuwa ni ya kutetea haki yao wao kama wao. Yani, na pia nadhani ilitufunza sisi wanawake kwamba upande unajua ni haki na unatetea kitu ambacho ni cha Allah, hufai kunyamazia.
Mm.
Upande wa kupinga dhulma, siku zote wanawake pia wanafaa kuwa kipaumbele katika kupinga dhuluma zinazofanyika.
Mm.
Naam.
Bibi Khadijah akaolewa, wenye wivu nao pia wakamwelewa, wakaona harusi ndio hiyo imetimia, alhamdulillah, kila mtu akashika nani zake.
Mm, mm, mm. Naam.
Bibi Khadijah yeye kuanzia mwanzo tu alikuwa ashajitolelea, akasema, yani alikuwa ashamkubali Mtume venye yuko, na pia saa alivyoolewa pia mali yake ikawa ni mali ya Mtume, na yeye akapeana mali yake kusaidia dini ya Uislamu.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ndio huo wakati ambapo walitumwa huko Sheba Abu Talib, hiyo sehemu yenye walikuwa wamewekwa huko hao Waarabu, juu wao walikataa kuachana na Uislamu, wakaambiwa sawa basi nyinyi kaeni huko.
Mm.
Waarabu walikuwa hawafanyi biashara na wao, hawawauzii wala hawanunui kutoka kwao.
Mm.
Wakati inaitwaje, maisha yao yalikuwa magumu. Bibi Khadijah bado tu, ijapokuwa alitoka katika familia inajiweza, labda hata alikuwa hajawahi lala njaa kwa kutaka, alikuwa labda hata hajui shida ni nini.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu katika hii dunia hawajui shida ni nini, wanasoma tu kwa vitabu shida, ati kuna watu wanalala njaa, wengine eti sijui kuona stima wanaonaga kwa TV ama maybe wakisafiri mbali ndo wanajua kuna stima.
Kweli, kweli, kweli. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Kweli.
So yeye Princess of Arabia katika situation kama hiyo alikuwa na option ya kuondoka aseme ah, mimi na haya maisha hapana.
Mm. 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 Ndiyo. Wakati ukifananisha na maisha ya sasa, wengi wana ile kwamba wanakosa uvumilivu. Haswa naamua pia naona nikirelate na swala zima la Bibi Khadijah na uvumilivu kwa Mtume, ni kwamba ukiangalia si wanawake wengi haswa wa karne ya sasa hivi wanaweza kuvumilia, ima ni kuhangaika ama kuvumilia labda kulala njaa katika majumba wao na waume zao. Yupo radhi atoke aende zake arudi zake kwao nyumbani, alafu atakupa maneno ya kejeli na kusema ya kwamba kwetu mimi sijanyimwa chakula, niache nirudi.
Sijafukuzwa kwetu
Ehe, naam.
kabisa. So Princess of Arabia, acha tutumie hilo jina ndo watu wajue uzito wa hii ambayo yenye tunasema.
Mm. Mm. Naam.
Yeye alivumilia wa wakati.
Mm.
Unasikia kwamba hiyo situation ilikuwa so bad that walikuwa wanapasiana tende. Si eti unakula tende, no.
Mm.
Unachukua tende unaiweka kwa ulimi, unampa mwenzako ndo msurvive.
Mm. Naam.
Kupata tu hiyo sukari inakufikisha.
Naam.
Hiyo situation yao ilikuwa mbaya sana. Yaani hata mimi saizi nikifikiria sijui naweza fanya nini.
Mm. Mm.
Sababu wakati mwingine unaweza sema ingekuwa ni mimi, mimi ningevumilia tu, si ni mtume.
Mm.
Lakini ukifika hapo ndio wewe mwenyewe unajua kwamba si vile nilikuwa nafikiria.
Naam.
Sababu situation mpaka wewe mwenyewe uwe ndani, hauwezi judge useme naweza ama siwezi.
Kweli. Mm. Naam.
Yeah, so Bibi Khadijah hadi kwa kuzaa Bibi Fatima pia aliteseka, lakini tushazungumzia hiyo nadhani.
Ndio.
Yeah.
Kwa hakika ni kitu ambacho pia ukiangalia kinafurahisha na pia mwisho pia kinasikitisha, kwa sababu ukiangalia Bibi Khadijah ni mama wa waumini, ni mama mmoja mwenye cheo kikubwa, na hakuna, nadhani ni mienendo ambao wanawake wa kisasa wanapaswa kuiga kutoka kwa Bibi Khadijah.
Kabisa. Yeah, kinasikitisha.
Na mama, tunapoambiwa someni dini, tunaambiwa na maana yake ni kwamba wale wanawake wema tutaweza sisi pia kuwaiga. Naam, tukimalizia malizia, kama uko na la mwisho ili tuweze kumalizia nini yetu ya leo.
Yeah. So sisi kama mimi na wewe, tuanze na mimi na wewe kwa mfano.
Naam.
Tunaweza chukulia Bibi Khadijah kama mfano mwema kwetu, awe role model.
Ndiyo.
Unaona huo uvumilivu wenye yeye alikuwa nao. Obvious hatuwezi jipata kwa situation kama hiyo ya kwenda sijui kufungiwa wapi.
Ndiyo.
Hiyo ilikuwa hivyo, lakini tunaweza patana na situations zenye zinaelekea labda kufanana, inahitaji uvumilivu.
Tofauti tofauti. Ndiyo. Mm. Mm.
So pia tunahitaji kulearn that hiyo uvumilivu kutoka kwake, sababu yeye alikuwa mvumilivu na pia yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kumwamini Mtume.
Mm. Mm.
Unajua labda kama unaona mke wa Nabii Nuh, si yeye ndo alikuwa wa kwanza kumwacha.
Mm.
Akasema mimi ship ni ship ama ni nini, haiwezi niokoa, acha niende juu ya mlima, wakati alikuwa na Mtume pia yeye.
Naam. Mm. Ndiyo. Mm, kweli.
Sasa tunaweza kuwa pia ni hao wake wa Nuh ama tuwe Khadijah mke wa Mtume.
Mm. Kweli. Kweli.
Tunachagua tu battle yetu ni gani tunataka kuifuata.
Kweli.
So tuchukue huo uvumilivu, tujue kwamba uvumilivu si jambo rahisi, lakini pia tunaweza jaribu at least kufika.
Na uvumilivu ukichanganya na subra ni vitu viwili ambavyo, maana wanasema uvumilivu na subra ni vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Uvumilivu wanakuambia nategemea unavumilia nini, alafu kuna upande wa subra ni sana sana ni kumtegemea Mwenyezi Mungu ukiwa na subra, maana watu wengi wa waumini ni Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu anapenda ni wale waja wake ambao wako na moyo wenye kusubiri.
Kabisa ni tofauti.
Maana kila mitihani tunapewa ama kila linalokuja mbele yetu ni kwamba linahitaji subra. Naam, shukran sana dada Sukaina kwa kuweza kuwa nasi tulipoanza kipindi hadi sasa hivi tunamaliza. Ni furaha na bashasha alhamdulillah, na Allah azidi kupa uzima ili tuweze kuwa na wewe kutufundisha kuhusiana na hawa wake wema, wake wa peponi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na dada yetu Sukaina umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na Bibi Khadijah. Najua hatujagusia yote ambayo tungeweza kugusia, lakini kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, natumai kile alichoweza kukisema utaweza pia wewe kujituma kuenda kumfahamu ni nani alikuwa Bibi Khadijah. Maana wanawake wengi hatujui tabia zetu tuzitoe wapi, wanawake wengi hatujui mifano tulionayo katika jamii tuiweke wapi, bali kupitia Bibi Khadijah alayhi salam, na naamini ya kwamba tutaweza kumfahamu yeye, na tutakapomfahamu yeye basi tutaweza pia kuiga na tabia zake. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.